Kwa wakati huu
Lord.
Yes, Lord.
tunapoingia kwa neno lako, watu wako wabarikiwe, wakombolewe.
Oh yes. Niguo.
Shatamakori basika.
Tunakuomba uwe pamoja na sisi, Roho wako Mtakatifu atawale, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Asante Yesu. Amina. Amina.
Amen.
Amina. Asanteni sana. Ona rĩu noro wa kwĩyũmia mko sawa.
Amen.
Huyu anaitwa Petiko, anasema hata hiyo ni ya kujikausha.
And let's go.
Aha.
Asanteni sana, tuko hapa kwa sababu ya neno la Mungu.
Yes.
Mwangi Zakayo, mtumishi Andrew Lenz, nataka tuingie direct kwa neno la Mungu
Amina. Amen.
Yes.
kwa sababu huyu unajua kuna kitu amekuja nacho hapa kwa hii ya hawa watu.
Kuna kitu amekuja nacho. Na alafu niambie watu kabla mtumishi wa Mungu apeane the main word. Niambie watu kwamba hii mambo ya self inaitwa quarantine.
Self quarantine.
Yes. Hiyo ya kujitenga haikuanza leo. Wakienda kwa Biblia, hiyo wataenda kusoma nyumbani. Biblia inasema hivi katika Isaiah 26 mstari wake ni wa 20 na wa 21. Go, comma, my people, another comma, enter your rooms and shut the doors behind you. Hide yourselves for a little while until his wrath has passed by. See, the Lord is coming out of his dwelling to punish the people of the earth for their sins.
Endeni mujifungie. Oh my.
The earth will disclose the blood shed on it, and the earth will conceal its slain no longer.
Amina.
Hiyo ni kumaanisha wakati quarantine ilianza kitambo, na kuna wakati Mungu anatakanga hata sisi tuende kando ndio tupate nafasi.
Quarantine ilianza kitambo. Na ndio hii tumepelekwa, ndio hii Mungu ametupeleka
Ndio hii tumepelekwa dunia mzima by force, not when we want.
by force.
Aha.
Blacks and whites, greens and blues, if they are there.
Hey, hey. Ehe, ehe, rich and poor, mighty and low, sisi wote karibu.
Tumewekwa level moja, tumewekwa mahali pamoja. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Sasa wewe Mungu amekusaidiaje hii maneno? Tuko wapi?
Amina.
Where are we?
Una ufunuo mgani?
Tutaanzia tu mahali mtumishi wa Mungu amesoma ya kwamba in the book of Isaiah 26 ni wakati ilifika watu wakaamrishwa ya kwamba wakajifungie.
Aha.
Wakati unasikia watu waende kwa manyumba zao ama mahali private. Unajua wakati tunasema kujifungia ni uingie mahali ujifungie, usione ile inatendeka nje ama ile hatari ambayo imetokana na nje isikaweze kufikia wewe.
Nje. Isiku.
Kukufikia.
Aha.
Na wakati umeingia, it means that you are in a private room, a place of silence, mahali ambapo hakuna makelele, and a place of security.
And a place of security.
Ehe.
Kumaanisha kwamba ile kitu ambayo ilikuwa nje umeitoroka.
Umeitoroka.
Tuseme ni hatari, umeitoroka. Ndio maana umerudishwa in a inner room, uende ukae pale.
Ehe.
Lakini kama vile neno limesema, ukikaa pale, kama vile maandiko imesema, utaondolewa laana. Katika in the book of Isaiah nimesikia kwamba ni laana ilikuwa inakimbiza watu wakaingia kwa
Oh.
Na
manyumba
Aha.
hasira ya Mungu.
na hasira ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo mimi nataka leo tuanzie hapo hapo tu kwa laana
Ehe. Na
Na hasira.
na hasira ya Mungu
hasira ya Mungu.
Hey.
ile ambayo imefanya saa hii tusikia kwamba ulimwengu wote, sio Kenya, sio Afrika,
The
The whole world.
the whole world
whole world.
My God.
yote imetetemeka mpaka wamekimbia usalama.
Tumejificha zote.
Tumejifisha, tumetoka kule ambako tulikuwa in a comfort zone, saa hii tuko in a private room, a private inner room, mahali ambapo tunamlilia Mungu tumuite ili akaweze kutatua hii jambo.
Ehe. Hii jambo. Jesus.
The reason why nimetokea kwa hiyo ufunuo kwa sababu wakati ameinena nimesikia tu kama imeclick kwa mind yangu ya kwamba people are running away from corona,
Yeah, of course.
and the safest of you to run away from corona virus ni uende mahali ambapo hakuna watu.
Ukae bila hata nimesikia tumepewa sheria kwamba msikae watatu, kama sasa hapa tunapaswa kufukuzwa.
Na namba ipungue kabisa.
Mikutano yote imefungwa, mashule
My God. Shataba.
Mikutano imefungwa,
yote zimefungwa. Kwa hivyo watoto mahali walikuwa, tulikuwa tunaona kama wako safe, hawako safe.
hawako safe. Wamerudishwa kwa manyumba.
But that is in a capacity mind of a man thinking. Vile binadamu anafikirianga ya kwamba kwa sababu watoto wako kule, wacha niendee mtoto wangu nimlete kwa nyumba mahali ambapo ninaona ya kwamba
Nimuweke
Ninamuona, ninaweza kumonitor.
kama ako secure. But kuna kitu moja ambayo hatuelewi ya kwamba hata huko kwa nyumba coronavirus inaweza ingia.
Inaweza ingia. Hey, tunaweza fikiria tunatorokea corona na tumefanya measures zote vile serikali imefanya ama vile dunia inataka mtu achukue watoto wake, msitoke kwa nyumba.
Aha.
Mnaweza kuwa mmefikiria you are safe, lakini bado hapo inaweza ingia.
Ikiwa bado inaweza penya hapo na maandiko imesema kwamba tujifungie kwa manyumba zetu kutoka kitabu ya Isaiah 26.
Tunapaswa tufanye nini? You know that is a question.
Ni nini tunafanya? Ni nini ingine tutajikinga nayo? Kwa sababu tukifunga manyumba Tujifungie kwa manyumba, tuende kwa supermarket tununue vitu yote.
Inakuja na upepo.
Unajua hapo ndio sasa tumeelekea. Tuweke kwa manyumba zetu, kwa fridge, tumejaza huko kwa mafridge.
Hata watu wamenunua. I saw a video ya rafiki yangu who is in UK. Supermarket zote, their stores, wamenunua kila kitu, wameweka kwa nyumba.
Are we getting the solution or are we learning from the reality?
What are we supposed to do? What is dunia inapaswa ifanye nini?
Na Mungu atusaidie tupate ufunuo ya kwamba wakati tumejifungua kule kwa nyumba, kuna kitu ingine ambao watu ambao wanamtamani, wanamjua Mungu na wanajua na wanamuelewa Mungu, kuna kitu ingine missing from that scripture ile ambayo tunaweza tu kuipata kwa ufunuo wa neno.
Ah, that is what we are looking for.
Ya kwamba nimejifungia, niko na chakula, niko na
Kweli.
Niko na watoto wangu, tuko hapa.
familia yangu, niko hapo, lakini sijui mahali corona iko.
Guy.
Na yule ambaye anaielewa na anajua mahali imetoka na kule inaenda na yule itamaliza, kwa sababu tulianzia hapa na kusema ya kwamba uhai wako hauko kwa mikono yako,
Hai.
Uko kwa mikono ya Mungu.
Mwa Mungu.
na hakuna vile unaweza separate your body and your soul, ya kwamba useme ya kwamba nimeweka roho yangu hapa,
Nimeiacha kwa nyumba. Sasa ninatembea na mwili tu.
ninatambaa na mwili wangu.
Sasa sababu ndio nikuwe safe nisikufe, nikirudi nyumbani nitachukua soul sasa tushikane.
Tushikane.
There's no at a point you can separate the two.
You, oh my.
Jesus Christ.
That means there's no at a point you can separate the whole world with God.
Huwezi tenganisha.
Yaani mwanadamu amekuwa akitorokea Mungu. Sasa wamekutana kwa kona yenye mwanadamu hana mahali pa kwenda.
Na wakati
Is somebody listening to this?
Hey, katapaka.
wacha tuseme hivi, Maybe you are running from somebody and you come across. Wewe umepiga chenga hivi kwa sababu ulikuwa umemuona anapitia hii.
Anapiga hivyo.
Ukienda hii ingine upatane na yeye, unastuka unasema, "Hey, kwani
Hey.
Kwani umeniona?
umenipata?" Na hivyo ndivyo sasa imekuwa katika ulimwengu ya kwamba mtu
My God, my God.
Alikuwa anakimbia.
binadamu anakimbia Mungu, lakini already mahali anakimbilia Mungu ako hapo.
Mungu yuko hapa.
Mchungaji Mwangi, wacha hapo niingie kidogo.
Hey,
Yeah.
Unajua unasema hivyo, one of the superpowers ambazo zinaogopewa hii dunia, kama kitu imeshinda Marekani, ni kumaanisha hiyo kitu ni ngumu.
Yeah. Aha. Kwa sababu hawawezi kutorokea Mungu.
Ni kumaanisha wafalme wengine
imeshinda.
Aha.
already wametetemeka. Kama Marekani imetetemeka, achana na China. Marekani, kama Marekani imetetemeka, ni kumaanisha dunia imetetemeka.
Unajua niliona, hey, this is serious and we need to get this revelation well to help our people.
Yeah, we need to get it.
Okay.
Unajua niliona wanahabari wanamshurutisha rais wao aende apimwe.
They are forcing him.
Wanamwambia hapana, wewe ulikuwa na fulani na fulani na fulani alikuwa ametoka mahali fulani na tunasikia huko kuna ugonjwa, lazima na wewe.
Na fulani, na fulani.
Imagine mimi wanahabari huku Kenya wamwambie Rais Uhuru lazima uende upimwe.
Upimwe.
Yani tumepelekwa that level.
Wacha nikwambie, nataka kuambia, nataka nikupatie jawabu ya hiyo neno.
That level.
Kile kinafanya uone watu wakimkimbia rais kumwambia lazima apimwe ni ya kwa sababu in superiority of God no human can equal God.
Hakuna mtu hey.
Ha! That's a revelation. No
Either
Uwe
human can equal God.
you are, yeah, either wewe ni president, either wewe ni nani, wakati laana ya Mungu imeashiriwa, kwa sababu
Ama we ni nani? Ama ni nani?
hey.
kuna laana ya Mungu. Wakati laana ya Mungu imeashiriwa kwa taifa, kwa ulimwengu, hakuna vaccine.
Haina vaccine.
Ile vaccine inaweza toka, itatokea tu kwa Mungu
Amen.
Mwenyewe.
ambaye ataweza kuwaendea kwa madaktari awapatie hekima.
Na wait, abotige hawa nini? Unajua nimekumbuka wakati ambapo unasema vaccine, you cannot vaccine yourself against God. Nikakumbuka wakati ambapo Mungu mtu mwanadamu alianguka kutoka shamba la Edeni.
There's no other point.
It took God yeye mwenyewe ajitoe dhabihu kwa ajili yake mwenyewe. Yaani yeye atoe mwanawe ambaye ni Mungu ndio
May God help us.
Aha, unaona?
aje sasa
Unaona hapo umekanyanga. Nataka tuende hivi tu.
This is scary.
You cannot separate a soul from the body
Huwezi tenganisha mwili wako na roho,
wewe mwanadamu.
na roho yako, kwa sababu ukitenganisha mbili lazima iwe ni kifo.
usitenganishe. Umekufa. Hey.
Hauwezi tenganisha ulimwengu.
Shut up, Jesus.
Yani siwezi.
Are you guys sharing this? Are you sharing?
Are you getting it?
Yani huwezi asema vile mlikuwa mnasema ati nimeacha roho nyumbani niende na mwili ndio nisikufe, nisishikwe na corona.
Sasa niko na mwili. Hiyo ni kifo. Hiyo sasa, hiyo ndio inaitwa kifo.
Aha.
Ukiseparate, tuendelee, iko sawa?
Haya, kama tu inaendelea, kwa sababu hiyo ni miumbile ya Mungu, Kwa sababu ni yeye amepatia hiyo mawazo.
Iko
Hauwezi tofautishana ama hauwezi weka kando roho yako kutoka kwa mwili wako, kwa sababu wakati utaondoa roho yako
Ni kifo, umekufa.
Umekufa.
wewe umekufa. The same apply, you cannot separate God with the world.
Ukiondoa kimoja Kuna kifo.
Kuna kifo.
Kuna kifo.
Na nani hukufa?
Si ni mwanadamu
Automatically si ni mwanadamu?
Aha.
aliyeumbwa, sababu Mungu hakuumbwa.
Yenyewe tunaendelea hivi vizuri, eh?
Ukijiondoa kwa Mungu, ukimwacha Mungu, ukijitenga na Mungu, ukikimbia bila Mungu, ukijificha venye tumeambiwa tujifiche bila Mungu,
Ehe.
In addition of that,
tutakufa.
Hey,
in addition of that, there's no other point you can separate the Holy Three Trinity.
Mungu Baba, Mwana na Roho.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa tukianzia hapo tutapata vaccine
Ukita
Ya hii maneno.
ya hii maneno.
Kutaka kujitenganisha na Mungu ni kama mto ambao unatiririka kutoka milimani kule. Wakati ambapo unataka kudisconnect na source, unasema mimi I am a river. After all I am a river.
You dry up.
I am a river. I am flowing.
Uki disconnect na source,
I am flowing. I don't need the source.
you dry up. Sasa mchungaji, ni ishara kwamba kuna kitu Mungu anatafuta.
Jesus Christ.
Anatafuta hivi watu ama binadamu mahali tumefika all over the social media you can tell wamefika mahali they want to separate the Holy Three Trinity.
Kuna kitu Mungu Oh, tuondoe, tuwatenganishe.
Yeah, wanataka hiyo. Kwa hivyo they are running away from the reality of God. Wanataka kuna mambo ile tutafanya ya dunia kama tumeweka ya Mungu kando.
Hey.
Unaona, eh?
Na tunaweza sandwich hii na hii, tuweke Mungu hapo katikati.
Yeah. Na kuna ile jiji ya sisi tukiwa wawili, mimi na wewe, kama hivi tuko watatu, tunaweza ondoa huyu mmoja tumweke kando, tuachwe na huyu mmoja.
Chukua hii kidogo na hii kidogo. Huyu hananga stress.
Huyu ananga stress, ana
Huyu hana pressure. Hata
Tubaki na huyu mwingine.
pressure.
tutoe Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu anakunongonezea wakati
Unajua Roho Mtakatifu anakuanga mahali huko.
Yeye ndiye ndaigua ici.
Tatapaka.
Roho Mtakatifu anakuanga all over. Mahali huko saa hii we are being led by the Holy Spirit of God.
Jesus Christ. Oi. The Holy Spirit. Yes.
Yes.
Ndiye anatupatia ufunuo saa hii.
Yes.
But for us to have that Holy Spirit of God, there are three trinities. God the Son.
Baba ako hapa.
God the Son is there and God the Father.
Sure.
But they are all one,
Ni Mungu mmoja tu.
lakini wana kazi kitofauti.
Wanafanya kazi kitofauti kwa ushirikiano
Lakini imekuwa binadamu hataki roho. Unajua roho atakuhukumu. Roho anahukumu mtu ya kwamba umetenda dhambi.
Hey, Jehovah.
Anakustaki kwa nani?
No.
kwa Mungu.
Tunasema Baba.
Anakustaki kwa God the Son.
Kwa mwenye kufa msalabani.
Kwa God, that's the protocol.
Yeah.
That's the protocol.
Hiyo inakuwa ni protocol.
Hiyo ndio protocol.
Naye God the Son akitaka kustaki anakupeleka to God the Father.
The Father mwenye kuumba vitu vyote.
Nao binadamu amekuwa hivi. Ili tusome neno la leo, kwa sababu nimesikia kwamba kama Roho anataka kutupatia mwenendo mwingine ama mwelekeo mwingine, ya kwamba people are running away from the reality of the
Hey.
Oh yeah.
Holy Spirit, kwa sababu anajua kwamba nikienda na Roho lazima anihukumu,
Roho
Lazima anikanye.
nikienda na Roho atanikanya kufanya mambo ingine, atanionyesha kwamba mimi sasa nimetoka katika njia ya Bwana ama ya Mungu, na atanihukumu.
kuna kitu. Na atanipatia mashauri yenye staki.
Yes, sitaki hivyo kwa sababu
Okay, tunataka you in short, mwanadamu anataka kuishi yale maisha tunaita liberal life.
Yeah.
Yes.
Liberal, afanye anachotaka
Yeah.
Maisha ya kivyake.
wakati anachotaka, anavyotaka, aende where he wants to go, asiombe Mungu, asimwabudu,
Ehe.
Aha.
asimtii.
Afanye vitu zenye anataka kufanya na kusiwe na repercussions.
Hey! Na asiadhibiwe kwa makosa yake.
Asiadhibiwe kwa makosa.
The only way inaweza zuia kuadhibiwa na Mungu, God the Son.
Jesus Christ.
After the Holy Spirit now, wewe hamujaelewana na Roho Mtakatifu wa Bwana.
Ni God the Son. Yeah.
Anafanya hakimu na wewe na anakustaki kwa God the Son. Kwa sababu yeye ndiye mwelekeo wako kupitia ili ufikie kwa Baba.
He is the way, the truth and
John
Hii ni
life.
3:16.
kali.
My God.
John 3:16. Ya kwamba lazima upitie kwa mwana ukifika kwa Baba.
Sasa mwana ni damu, mwana ni lazima utubu.
Ukienda
Mwana
Na ndiye
kutubu
lazima utakaswe.
mlango. Mwana ndiye mlango.
hapo sasa umeingia, lazima utubu ukipitia kwa mwana kabla ufike kwa Baba, lazima upitie kwa mwana.
Na utakaswe
Naye mwana masharti yake ni moja, lazima kwanza ukubali ya kwamba umetenda dhambi.
Na kwa mwana na
Ya pili, lazima you repent.
yeye alisulubiwa
kwa
Kwa sababu
ili kwa sababu ya hiyo dhambi,
ajili yako.
kwa hiyo dhambi lazima
na ili upite mwende kwa Baba mkubaliane, lazima utubu, ukiri na uingie kwa damu.
na uingie kwa damu yake.
You know the sisi we people want to remain, unajua nimerealize people want to remain with the Father.
So that he may connect you direct to the Father. But unajua binadamu sasa amekuwa, that is it. Binadamu imekuwa aha.
Hawataki, unajua hawa wawili, Roho Mtakatifu na Mungu Mwana, they are functional.
Wanataka Baba. Ndio maana Yesu anapigwa namna hiyo.
They are functional.
Na they are busy sababu wako na involvement kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu.
Nitatumia hii jina, wacha nitumie hii jina umetumia, functional. Unajua ni vizuri ukieleweka kwamba kuna neno umetokea na umeisikia mara yako ya kwanza, itumie vizuri. Hiyo functional mean ya kwamba God the Father anatumianga ofisi yake kama hivi. Tunaanzia na God the Holy Spirit. And that's why we connect every moment. Ndio tumeomba hapa. Tukaambia Roho wa Mungu akuje hapa, atakaze hii kikao ikuwe ni madhabahu ambayo tunaweza ongelea yule ambaye anatusikia akiwa pale and akaweze kuhisi ya kwamba kile kinanenwa kina Mungu.
Atawale hapa. Ehe. That's true.
Unaona eh? Hiyo ni ofisi.
That's true.
Kwa hivyo tumerudi to the Holy Spirit, eh?
That's true.
Naye tukifika hapa tukaomba ya kwamba na damu ya Yesu itutakaze.
Itutakase. Hiyo ofisi inafanya hivyo hiyo kazi.
Kwa hivyo mpaka saa hii hatujafika kwa God the Father.
The Father.
The Father. Kwa hivyo kama kuna kitu tunahitaji,
Lazima tuelewane na hawa wawili.
mlango wa kwanza, mlango wa kwanza ni Roho, mlango wa pili ni Mungu Mwana. Ndio sasa uaccess safe yenye imeweka vitu zenye unataka.
Sasa dunia itafanya nini jamani?
Sasa tuko hapo ya kwamba saa hii tumefanya preparation, hata yule ambaye anatuona akiwa mahali alipo kwa ulimwengu wote. Najua kuna watu ambao wako kwa
Other countries.
Mataifa tofauti.
mataifa tofauti tofauti, na wote wako hapa. Sasa tulikuwa tunafanya ile kitu tunaita foundation.
Foundation.
Foundation ni kumaanisha kwamba tumekuelekeza mahali ambapo tunataka kuingia kwa neno.
Tumeweka msingi,
Sasa ukifika
Nyumba iko karibu kuanza kujengwa.
in the three Trinity, tuanzie na God the Son, God the Holy Spirit, God the Son, now tumeingia kwa God the Father. Wote wako na sauti to command. They have a voice to command. Roho akishuka ana command ya kwamba the presence ionekane na ipatikane.
Ionekane.
Ukienda kwa God the Son, ana command ile kutakazwa kupatikane, ili na wewe upate ile njia ya kufika
upate kibali.
Kwa Baba.
kwa Baba ama upate kibali. Nao kuna watu wawili ambao wanakuanga wa karibu sana na sisi, God the Son and God the Holy Spirit. Wanakuanga karibu sana kwa sababu wao wanatusikiza, na ukimkosea yeye anakuanga na second chance. But in certain time the God the Father speak, he speak of himself.
Na anaongeanga hukumu
Yeye anaongea kuhusu yeye.
Unajua kuna ile mambo tunasemanga, yani sahi we are delivering the message
ya judgment. Jesus.
Yes.
as a teacher.
Yes.
Tunatumia mamlaka ya ofisi ya pili. God the Son alikuwa anawafunza watu na mitume waende wakapeleke neno.
Mitume.
Hii ni kali bwana.
And that's why we are here. Tunapeleka neno kupitia hapa. Kwa hivyo tuko katika ofisi ya mwana.
Sababu aliacha wakati alitoka hapa, aliacha amefanya wanafunzi wake mitume kwa mataifa, waende wakafundishe.
Waende wakafanye. Wakafanya kama vile alikuwa anafanya.
My God,
Na yeye hufunga macho kwa vitu vingine. Ukikosea alafu utubu, anafunga macho.
Anafunga macho. Lakini Baba
Baba hafungi.
ni hukumu.
When the Lord himself say, I am the Lord, I the Lord, thy say
Anaapa kwa jina lake.
thou sayest the Lord.
the Lord. Akijitambua hivyo ujue kuna hatari and danger.
Sio kuzuri.
Katika Biblia ama katika maandiko, zile two scriptures ambazo zinasema thy say the Lord, ni yeye mwenyewe akijiongea. Hatumii ofisi yoyote. Na hapo ndio tumefika katika ulimwengu saa hii.
Yeye mwenyewe. Gai.
God the Father ni yeye anaongea nao.
Anaongea.
I the Lord.
Ameguruma.
Thy say the Lord.
Tumewaruka hawa wengine, tumewaignore. Sasa ameona okay.
Hawa wengine unajua ukikosea Yesu, mambo ya repentance, tukikosea alafu uende ujue umekosea, you repent again. Na kwa sababu he is a merciful son of God, atakusikia na atakuondolea laana. Lakini ikifika ni wakati utoe the high office of God the Father, akuje sasa aongee yeye mwenyewe, lazima mmoja asikiza mwingine.
Hey. Hey.
You either listen to God, you either you as a human, you either you listen to him or he will listen to you.
Either you listen to him, ni either umsikize ama usungumze asikie.
Asikie.
Sasa kusema ukweli,
Aha.
Sasa tuko wapi?
sasa tuleteni kwa leo, sababu wakati ambapo tunasema kwamba ni either usikize ama usikize, saa hii wacha sisi watu wa chini, hata kina Trump, kina President Uhuru, kina Magufuli, wote sauti ambayo imeguruma wamesikia, eh?
Haijasikika.
Bado.
Hajaongea.
Bado haya.
Hajaongea. Unajua kile kitafanyika.
Umeturudisha katika maandiko in the book of Isaiah ya kwamba tuko katika nyumba ndani tumejifungia.
Tumejifungia.
In a room mahali tumejifungia. So tuko na chance
Ya tuzungumze na yeye
ya tusungumze na yeye
Huko.
kabla hajazungumza.
asikie sauti yetu, so we repent. Unaona, tukirepent akisikia, ni Mungu wa rehema, atatuondolea laana na mambo yote na corona itaondoka akisikia.
Oh my. So we are given Mungu anapatia dunia opportunity ya hapo tumefichwa, tuzungumze.
Yeah, ndio maana unaona we are still surviving. Why are we still surviving? Kwa nini tuko hai?
Yes.
Unajua hata hiyo ugonjwa sijikumbuki nani nilikuwa naambia my husband kwamba hii ugonjwa kama ingekuwa airborne almost tangu wakati ambapo kulipatikana na nini, kulipatikana first case, saa hii quarter ya dunia ingekuwa imekufa
Okay. Tulianzia China, tukatembea Marekani, all European country, na tuseme Afrika ilikuwa safe, ilikuwa inaona kama tuko safe. Hatukuwa tunaona kama hiyo,
Sasa
kama itakufa.
lakini kwa sababu bado tuko katika ile hali ya repentance.
Mungu anangojea. Unajua mimi na stick hapo kwa wewe, unajua huyu anasema ingekuwa airborne hii ugonjwa tungekufa sote.
Ametega sikio lake, anataka kila mmoja anene. Yeah.
Lakini sidhani hayo ndiyo makusudi ya Mungu ya kuua kila mtu.
Hataki hivyo.
Makusudi yake ni murudi kwake.
Sasa mimi nawaza kama mwanadamu
Sasa
Yeah.
najiuliza sasa hii ni ile contagious ya mtu wewe kupatikana nayo sababu tumekutana ama tumegusana, na ingekuwa inaletwa na upepo.
nioni tungekufa zote.
Unajua sasa lazima uangalie every situation, you look at it from an escalating end.
Who command will? Who command will?
Hey, si ni Mungu, si ni Mungu hapa,
Si tulizungumza hapa juzi, yeye ndiye anacommand upepo.
Who command the air?
si ni yeye.
Ni yeye.
Kwa hivyo akisema ya kwamba nataka kupuliza
Sasa nataka ipande.
Guy.
coronavirus iende Kenya yote, hata wakijificha huko kwa manyumba ingie, anaweza.
Huko tunaambiwa tu sanitize. Mungu akiamua.
Ndio maana nimekwambia siku ya leo.
Unajua kuna mahali umesema kwamba we are running away from something.
That is it.
Tunatorokea kitu. Lakini hicho kitu tunatorokea haujui kiko wapi.
The only way you can
Unaweza toroka ukipata kwa nyumba kimeletwa na pesa.
Mwenye kujua kiko wapi?
Unaweza toroka ukipata kwa nyumba kimeletwa na pesa. Si unakataa kusalimia watu?
the only way you can deal away with this,
Mwenye kujua kiko wapi
Ni Mungu.
the only way you can deal with this ni either unene asikie.
ama anene.
Nataka sasa tuanzie hapo. Ni either uongee asikie, kwa sababu ni Mungu mwenye rehema.
Eka igude.
Hapo hatutaacha nyuma ya kwamba God the Father asikie ataondoa laana.
Tukizungumza asikie, atahurumia.
Ndio maana alisema ya kwamba endeni mkajifungie.
Amen, amen. Amen. Umenipatia hope bwana.
Unaona?
Nilikuwa karibu niseme tufunge hii mavitu tuende nyumbani.
Hapana. Alisema kwamba tafuteni mahali muende mujifishe kwa manyumba zenu.
Tukajikarisha na kama.
Ukajisanitize.
Lakini alipoenda pale, suluhisho haikuwa kwa manyumba. Suluhisho iko kwake Mungu. So mahali tumefika saa hii,
Kuna mtu ameandika tumefanya dhambi hadi tukafikishwa the highest office like ICC.
yeah, that is it. Hiyo ni ufunuo.
Huyo
Hata hiyo si nilikwambia ya kwamba when the Holy Spirit connect, he connect
Anjogu. Hawa ni Anjogu.
anje
even to the audience.
Dunia
analetanga ufunuo ambao unalingana na nyakati.
That is it.
yani dunia imemwasi Mungu, tumemkosea Mungu, tumetenda dhambi mpaka sasa kesi yetu haiko kwa magistrate, haiko Kiambu, haiko Milimani, kesi yetu haiko High Court,
Tumepitisha kesi yetu ilienda kwa senior magistrate
Haiko.
kesi yetu haiko Supreme. Imeondoka mikononi mwa Roho, imeondoka mikononi mwa Yesu, sasa imepelekwa kwa Mungu mwenyewe, na anasema lazima either tuzungumze.
ama azungumze ama athande.
Na kwa sababu nataka tukaweze kupenya na kuzama katika hii neno, nataka nikusomee tu neno moja, mchungaji, nikisaidia wengine ambao wako pale.
Jesus Christ. Taki tune, God bless you.
Lisome.
Ni kweli.
Leta.
In the book of Mika.
Leta, wasiseme hatukusoma neno.
In the book of
Mchungaji,
Forgive us Lord.
Mika,
tafuta Mika.
Mika.
Tafuta Mika.
Mika 6.
Mika 6.
Andika Mika ama Mika, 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 Mika 6, Mika 6.
Mika, Mikaia. Sharabahande.
Kutoka mstari wa kwanza, na ile ufunuo ambao
Mstari wa kwanza.
Mika 6, Mika 6.
tutapata hapa ni ya kwamba you either speak, he listen, or he speak, you listen.
You listen. Which is the easiest?
The easiest is for us to speak, he listen.
Tunaelewana?
Mika 6.
Yeah.
Mnasikia ufunuo hapa? Sasa mahali dunia imefikishwa na Mungu ama mahali tumefika ni either tuongee asikilize ama aongee tusikie.
Na kabla
Lakini lile rahisi ni tuongee.
sisi tuongee asikie. Na kabla tutasomea, the title of this is you either speak, he listen, or he speak, you listen. Na maana yake tutaisema tu corona ni nini?
Corona ni nini?
Tujiulize hiyo tu.
Corona ni nini?
Corona ni nini?
Tukiingia hapo ukisoma hiyo tujiulize corona ni nini, kwa sababu nataka tuipee jina ingine.
Corona ni nini?
Haya, soma mtumishi.
Tupate jawabu yake. Mtumishi, tusomee kwa Kimombo.
Nasoma na Kimombo hapa, Mika 6. Mika 6 verse 1. Listen to what the Lord says. Stand up.
Stand up.
Plead my case before the mountains. Let the hills hear what you have to say.
Umefikisha hapo? Wacha nisome na Kiswahili
Mstari wa kwanza.
Haya, kwa Kiswahili.
ili tukaweze kuelewa. Basi sasa, Sasa hivi.
Sasa hivi.
Basi sasa.
Sasa.
Right now.
Hiyo ni kusema ni koma. Koma ni kusema ya kwamba kwanza utulie uelewe jina basi sasa.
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 Sio next week.
Sio kesho, ni saa hii.
Sasa.
Hiyo ni kumaanisha kwamba mpaka yule ambaye ako pale, maybe ako Kenya, maybe ako ng'ambo, popote kule huko, basi sasa.
Sasa.
Right now.
Jawabu yako na hofu yako kumalizika kwa corona iko katika neno basi sasa.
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 Sikieni asemavyo Bwana.
Bwana.
Sio Yesu na sio Roho.
Mungu mwenyewe.
Kuna wakati inafikanga Roho anaongea.
Hey!
Na kuna wakati inafikanga mwana anaongea. Leo sio mwana, Baba mwenyewe asema.
Baba mwenyewe.
Kwa hivyo yeye katika ukuu wake ameshuka sahihi kwa neno.
The King of Kings.
Ameongea.
Amesema kwamba asemavyo Bwana.
Bwana.
Simama ujitetee.
Hey!
Oh. Sasa usimame.
Sio sisi tuwatetee.
Wamama. Kila mtu Pelekwa kwa, tuko kwa
ajitetee.
Unajua kuna watu wengine wakua, unajua kuna watu wengine, mtumishi, hebu angalia hii ufunuo.
Itakuwa ati abawi.
Kuna watu wengine kwa sababu wamejiingiza katika kanisa sana, hawana time na Mungu.
Pastor, niombe.
Kwa sababu anajua hata akienda akosee, kuna pasta wao Atamuombea.
atamuombea. Ngai.
Lakini leo haisemi mambo ya kanisa. Kuna kule unashiriki, kuna kule unashiriki na kule unashiriki. Hapa haijaongea mambo ya kanisa, imesema simama ujitetee.
basi uji Si tuji. Si tuji.
Na mtu anajitetea, Mtu kujitetea ni ya kwamba umesimamishwa katika bao.
It's not plural.
Wewe unasikia nimepata ufunuo hapo. Verse 1a inaongea kuhusu watu wengi. Verse 1b imepersonalize. Sababu imeanza basi sasa sikieni.
Sikieni. Tuko wengi.
Sikieni ni tuko wengi. Tusikie.
Hawa wako hapa, sisi tuko hapa,
Sisi na wale.
dunia mzima.
Na wale dunia mzima.
Sikieni.
Na ndio maana tunakwambia share this video ili ikaweze kufikia wengi, kwa sababu tumehesabiwa tukiwa wengi.
Wengi.
Usijipende hata ukiwa hapo, tag a friend. Share this video. It is very important. Simama ujitetee.
Simama Ime singular.
Na unajitetea wapi? Mbele. Sasa tunataka kuleta corona. Si tulisema tunataka kujua corona ni nini? Mbele ya mlima ama mlima corona.
Mbele ya mlima. Tondu giki ni kirima.
Unajua hii ni mlima sasa.
This is a mountain.
Corona ni mlima.
This is a mountain.
Na ili usipotee, Kuna mlima na vilima.
Jesus, this is a mountain.
Sasa vilima ndivyo vinaambiwa visikize ukijitetea. Hey, my God.
Vilima navyo visikie sauti Yako.
yako. Unavyojitetea in other words.
Kwa hivyo unajua sasa kuna ile watu wamekaa, wewe unataka kufanya tu mambo yako chini chini ati watu wasijue na wasielewe. Katika hii sauti Mungu anataka, anategea, anataka the whole world Na ndio maana unaona Amerika wametangaza kwamba kulikuwa na siku ya maombi.
isikie.
Hiyo ni kusema kwamba mpaka yule, na tulianzia hapo kusema mpaka president wa Amerika yule ambaye tunatambua sana, superior kuliko watu wengine wale tunajua, yeye mwenyewe alideclare kwamba lazima ifanyike.
Lazima tuombe.
In history,
Solution ya nchi yetu ni maombi.
In history leo imelenga mambo ya vile kulitendeka Amerika siku ya Sunday.
Uguo tu. Haya,
Ino ni ukwaria.
Unajua tunafikiri sisi ni watu funny. Tumezoea kujificha. Tunaenda kanisani kujificha kwa wengine.
Mambo ya siri.
Huko.
Tumejificha chini ya pastor. Tumejificha chini ya praise and worship.
That is it.
Tumejificha Jumapili tuko hapo zote tuimbe nyimbo. Tumejificha. Sasa Mungu ametuchomoa kila mmoja ajitetee.
Ofisi ile ambayo iko na kiwango ya kusikiza mtumishi ama pasta wenu akikutetea wewe ni ya Yesu na Roho Mtakatifu.
Kai. Sasa hii
hiyo imeruka, kwa hivyo ni kusema mpaka yeye Ajitetee, kwa sababu kila mmoja anatoroka.
ajitetee. Bishop wangu ajitetee.
Saa hii- Saa hii hakuna mahali kumeambiwa ati watu wasiende kwa public rallies, lakini watumishi wa Mungu waende kwa sababu wao hawawezi kushikwa na corona. Everybody is in danger for now we are speaking.
Kila mtu.
Kwa hivyo kila mtu anaondokea corona, either ni mtumishi, either ni president. Ndio maana unaona rais wa Kenya, tuongee Kenya yetu.
Either ni tajiri.
Rais wa Kenya anasimama With breaking news. Anasema ya kwamba nimefunga mashule zote, nimefunga biashara zote, nimefunga mahali pote kwa mikutano, mpaka yeye amejifunga yeye kuenda hiyo mikutano.
Hawezi.
Angekuwa superior more than God, angeitana yake yeye aende, lakini amesimama amesema hakuna mkutano yote, hata yeye.
Angeitana.
Hapo kuna mahali nataka turudi. Mtumishi Sir James amesema wakati wa watu kufanya mambo ya Mungu kisirisiri umeisha.
That is it.
Umesema hivyo?
Kujificha.
Nataka
Kuna ati akina Anu wataniombea.
Unajua mimi nakuanga nimeokoka chini ya maji.
Chini ya maji.
Mimi namfuata Yesu chini ya maji.
Sasa ni ujitetee.
Sasa sikia. Biblia inasema in Second Chronicles, neno ambalo limesambaa sana kwa mitandao. Nataka tupate tuunganishe huo ufunuo, tuunganishe na hili neno ambalo mtumishi Mwangi amesoma. Second Chronicles 7 mstari wake ni wa 14. Hapa nilipata ufunuo, mtumishi Sir James. If my people who are called by my name. Kuna tofauti ya the people of God and others who are called by the name of God. Sababu kuitanishwa na Mungu, if my people, wewe kuwa mtu wa Mungu ni kitu kimoja na kuitanishwa na jina lake ni kitu kingine. Maana kuitanishwa na jina la Mungu ndio inakupatia kitu inaitwa identity.
Identity.
Wacha nikwambie kitu moja.
My God.
Wacha niongezee kitu hapo. Hapa nifafanue. Unajua watu wanaelekeza hili neno, if the people who are called by my name repent and call upon my name.
Wanasema ni wale wameokoka.
Nataka sasa hapo tukuje. Nikwambie ofisi ile ilikuwa hiyo tumepita.
Ni kweli.
Tumeruka.
Unaona ya kutubu kwa sababu ya nchi na kwa sababu ya mwenzio, hiyo tumepita.
Tumepita hiyo.
Sasa imekuja ya individually. Hiyo ni
Zote.
Individual.
kumaanisha hivi. Saa hii corona si inakuja.
Okay.
Hata wale ambao hawatambui Mungu saa hii wanapata corona.
Okay, Nimepata.
So it is commanding us,
All of us.
All of us.
All of us, everybody.
Unajua, I read a statement somewhere na nimemenileta hapo, nimeisoma online ya kwamba kanisa ndio imekosea, kanisa imetenda
Kanisa ni nani?
Hakuna, hakuna.
dhambi, kanisa imeanguka, wachungaji wame sijui someone wrote a statement.
That is it.
Akasema sasa kanisa liambiwe litubu. Nikauliza kanisa ni nani?
Kanisa ni nani?
Kanisa ni mimi.
Na wewe. Wewe kwanza unatutazama hapa.
Unajua kanisa, unajua mahali tunaendanga siku ya Sunday,
Sasa mbona kwa nini watu wengine wafikirie wanaadhibiwa kwa sababu ya watu wengine?
Unajua kuna mtu anakuonaga wewe.
Wewe personally ukijifanya kitu inaitwa
Unajua, wacha niwaambie binadamu vile anafikiria.
Eneke we.
Unajua watu wengine wale wanakuanga huku wakiona Pastor Sir James hapa na Pastor Ann hapa kwa mtambo, wao wanajua ya kwamba wako safe kwa sababu mnawaombea. Lakini wacha nikwambie, as long as corona is life, as long as corona is running, hata hawa hawako safe.
Mahali tumefika hata sisi wawili Sisi wenyewe hatuko safe. Hawako safe.
So sasa ni ujitetee wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
And the only way of you kujitetea
Kama unaombanga na Kimasai, uende uombe na Kimasai.
Sasa ni unajua ile wimbo na kila mtu atauchukua
Atauchukua mzigo wake mwenyewe.
mzigo wake mwenyewe
Kila mtu abebe msalaba wake. Usimame ujitetee pekee
kwa huu mlima,
In fact,
mlima,
kwa hii corona.
Hebu sikieni niwapatie ufunuo.
Ujitetee kwa hii corona.
Hapa sasa hata watoto wako wafundishe kuomba, wafundishe kwenda mbele ya Mungu na kujililia.
Haya, hebu ona, tunaweza kujitetea aje?
My God.
Tuseme hivi. Now we are here, we are using social media. Saa hii kuna mtu ambaye ako hapo, lakini kutoka hii kitu itokee ameifanya comedy.
Si imejaa social media ni comedy.
Lakini anaweza andika tu, "God will repent, please forgive us."
People are joking.
Forgive us.
That is connection and that is a voice direct to God. Ya kwamba umeinua madhabahu ya kutubu.
Ameinua kwa Mungu. Ya kutubu. My God.
Uandike kitu ambao inalingana na kumuomba Mungu msamaha kuliko kuenda kufanya jokes.
You know people are joking.
People are joking. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hajapatwa. Lakini utajua umepatwa wakati wewe unaona mtoto wako ako hapo, alafu uone ya kwamba saa hiyo tunaona tunasema ni wawili, saa ile utasikia ni 100,000. Hata wewe utaona ya kwamba iko katika doorstep yako, ama wakati utaguzwa mtu wa familia yenu.
Niliambia mtumishi wa Mungu, nikamwambia mtumishi, na venye nimesikia hao watu wangerecall mashule, sababu if you look at public schools, mtoto wangu ametoka kwangu, mimi nimeenda kazi Mwangaza, nimesalimia watu sijui walitoka wengine China ama wengine walitoka Italy. Tumekutana na wewe, wewe na wewe umenisalimia, tumekutana na yeye amenisalimia. Ni kumaanisha kwamba watoto walikuwa na nafasi ama wangekuwa na nafasi kubwa sana ya kuambukizana, especially wenye wanaenda shule za day school.
Na wakati ambapo tulikuwa tunaongea hivyo, hatukuwa tumeona hili jambo likifika escalation up to a point. President anapeana press release kama nini, number plate za gari yake zimepinduliwa. That means mfalme wetu amebeba habari mbaya sana, ama habari ambayo si ya furaha kwa nchi yote ya Kenya. And you see, wakati ambapo imetuguza saizi watoto hawakufanya mtihani wa mwisho wa muhula wa kwanza. Hiyo ni kumaanisha according to the syllabus ambazo wanasoma hawajaregister kwamba wamemaliza the first term. We don't know when they are going to go back to school. Hatujui kama watarudi muhula wa pili, hatujui watarudi lini. Hata sisi wenyewe hatujui.
Unajua, according to what you have said here, because I'm really thinking, Mungu anaposema tusimame tujitetee, na venye shule zimefungwa na kila kitu inafungwa everywhere, ni wewe ubebe mzigo yako na watoto wako huko.
Wacha nikwambie,
Kama hujawafundisha kuomba, kama hamujafundishwa kutubu, usitegemee boarding school itakuwekea watoto, usitegemee kanisa litakuwekea watoto.
Unajua kuna mtu
Ati Sunday school.
Unajua kuna mtu
Ati Sunday school, usitegemee hiyo.
Hata Sunday school hakuna. Hata Sunday school hakuna.
Unajua kuna mtu
Unajua niliona watu wakicomment, Uhuru amefanya aje? Watoto wangebaki kule wako safe, wako safe wakiwa na nani? Wewe beba mzigo wako.
Beba mzigo wako.
Kama hamjui kuomba, kaeni huko kwa nyumba. Kama mnajua kutubu, nyinyi tubu kwa nyumba.
Wakati mtu amepelekwa mbele.
Kanisa Sunday hakuna.
Hakuna.
Hakuna ibada Jumapili.
Hiyo ni kumaanisha kwamba ndio maana nimekwambia tumeruka ofisi ya kwanza.
Sunday. Kama mlitegemea pastor wenu pale mbele awaombee, praise and worship choir wafanye nini, hiyo hakuna. Ni wewe kwaya, wewe ndio
Wewe ndio kwaya ya kwako.
Nitumie nchi yetu, nitumie nchi yetu. Nitumie nchi yetu.
Time yetu imeisha.
Imeisha. Kabla tumalizie, kwa sababu hizo dakika, mtumishi,
Yesu.
Tutakuja kesho. Kesho tunarudi hapa tunaendelea.
Nikubalisha nimalize ile na hii. Unajua wakati tutumie Kenya sasa. Kenya wakati kulitokea locust, watu walipatiwa nafasi ya repentance. Ile ya ofisi ya kwanza na ya pili. Hiyo ilikuwa tu vile tulikuwa tunaenda church, tuombe Mungu asikie. Lakini hatukufanya hivyo. Ikatoka hiyo ofisi sasa ikaingia corona. Hiyo ni kusema sio ya Kenya, si ya Afrika. Hiyo ni ulimwengu yote.
Mzima.
Hiyo ni, yeah, hiyo ni kusema kwamba kanisa ifungwe, we ukae kwa nyumba ujiombee sasa wewe
International.
Rĩu arĩa matamenyaga kũhoya rĩ, arĩa
mwenyewe.
Ni arĩa matacugurikaga.
metagĩrĩra mahoerwo nĩ anabii rĩ, wale hawaombi.
Sasa unajua hata sasa nafikiria sasa hata afadhali nzige kuliko corona.
Hakuna, kwa sababu hata saa hii mahali tumefika, yeye mwenyewe hajajiongea.
In fact,
Saa hiyo, saa leo tumesikia kwamba, hebu sikiza basi sasa, hiyo ni kumaanisha ni attention. Sikizeni asemavyo Bwana, yeye anataka kunena, hajanena. Sikizeni asemavyo Bwana, ujitetee mbele ya mlima, vilima navyo visikie sauti yako. 2 verse 2 kwa haraka sana, ili hata kesho ikiendelea mtu atajua ni wapi tulianzia na ni wapi tuliashia. Sikieni enyi mlima mateta ya Bwana. Yeye anataka kuteta na wewe, sio watu, anataka kuteta na wewe.
Anateta.
Personal.
Wewe personal, anataka kukuhukumu wewe personally.
Personally. Anataka akwambie hapa na hapa na hapa na hapa.
Wewe umemkosea wewe, mimi nimemkosea, anataka kufanya kesi.
Accusations.
Hebu sikiza sasa, imetoka Kenya na enyi misingi ya dunia,
My God.
The whole world.
Kwa hivyo sio Kenya tu.
si Kenya, si Afrika, si China.
Dunia mzima.
Ati watu wengine wanasema ilishuka China sababu huko hawaabudu Mungu, sababu huko ni atheist, sijui ni communist, sijui nini, wanakula nyoka, wanakula
Mara wengine wanasema Amerika inagongwa, ati wamefungua kanisa ya shetani.
Those are excuses. Those are excuses.
shetani, Amerika imegongwa.
Mara sijui UK nayo sijui imekataa nani.
Ehe.
Sasa sisi tunagongwa kwa sababu tumefanya nini?
Sasa sisi na hatukuli nyoka.
Hebu sikiza, hebu sikiza. Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana na Israeli. Kuhojiana ni kusema ya kwamba amekuweka hapa
Israeli. Ehe.
Let's agree.
na mimi hapa.
Na yeye hapo.
Let's discuss.
Yeye ameketi saa hii anakuuliza wewe umenikosea.
Ako na malaika tu anachukua notes.
Hebu sikiza, hebu sikiza part ya tatu na hii, si umalizie na hii ya tatu inasema, enyi watu wangu, wewe Sir James, sasa ni Mungu anakuuliza, sio mimi. Nimewatendea nini?
Ndimwikite atia?
Rĩu Ngai nĩwe ũroria, anauliza nimewatendea nini?
Nimwa muli?
Nami nimewachosha kwa habari gani?
Yaani ni story gani?
Yaani ametuchosha.
Kwa sababu ya hii mambo yote mmefanya.
Ni nini nimefanya?
Ni nini nilifanya ikafanya muboeke?
Kwa nini mmeboeka na mimi? Kwa nini sasa?
Kwa nini mliboeka?
Kwa nini sasa mmeniona na mmenizoea?
Hey.
Kwa nini mmezoea Mungu nyinyi?
Kwa nini mmezoea sauti ya Mungu?
Ndũrĩkie ũhoro ũyũ.
Kwa nini mmezoea neno la Mungu? Kwa nini mmezoea maombi?
Nimewachosha na mimi nini?
Tumepewa nafasi. God is giving everybody mahali popote ulipo an opportunity ya kuenda magotini Kujitetea mbele za Mungu.
Shatarabahani. Jesus Christ.
Amina.
Usiwaone wengine watenda dhambi kukuliko, usiwaone wengine ni wabaya, usiseme China ni waovu, usiseme Amerika ni wabaya, usiseme sijui nani ndio walikosea hii. Zote tumewekwa level moja, tuko kotini na Mungu anataka ujitetee on a personal level. Na kujitetea kwa Mungu si kumsikiza venye wewe si mzuri, wewe ni ati wewe ni mzuri, si kuenda kujionyesha wewe ni afadhali. Kujitetea kwa Mungu ni kubeba makosa yako mbele zake na umwambie nimekosea, Mungu nisamehe.
Na utubu.
Kufundisha na utubu. You repent. We are getting into a period, jifungie huko, una sanitize. Wherever you are sanitizing yourself.
Sanitize even in the spirit.
Umesanitize mikono, umemaliza. Sasa tunakuomba sanitize roho yako.
Ni kweli.
Mwambie Mungu, mimi ni mtenda dhambi, ni mkosaji.
Maana Biblia inasema hapo mstari wa 4 mahali mtumishi wa Mungu ameachia, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa, nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako. Sasa sikia, umefanyiwa kazi kubwa sana na Mungu.
Unajua kuna wengine ambao wanalika kwa sababu ya mali.
Mungu anafanya stock taking, anafanya stock taking yake.
What he has done.
What he has, the power he has spent na maisha yako, mahali alikuokota, venye amekuchonga, mahali amekubadilisha. Sir James, nilikuwa nakuona picha za zamani huko na huko sijui namna gani.
Haya, asante, asante. Tunaendelea hapo hapo kesho.
Kesho.
Wewe huko hapo?
Niko.
Mahali umeachia, tunaendelea kesho.
Ni huko hapo kabisa.
Hapa hapa tunaendelea. Time yetu imeisha, lakini tunakupa nafasi kutoka leo. Umesikia sauti ya Mungu, anza kuomba, kukiri makosa yako, kutubu, kufundisha watoto wako kuomba kama uko na wao. Let them pray on a personal level. Omba, tufunge ibada.
Amina, wacheni tuombe. Baba yetu mwema, katika jina la Yesu, hata nasi Bwana ni watenda dhambi. Hakuna mmoja wetu anayesema ni mkamilifu ama anayeweza kusema ya kwamba ni mtakatifu kuliko wote. Tunasalimisha maisha yetu kwako, ya kwamba Bwana ukiona ni vema uturehemu, utuponye na uponye nchi yetu. Tunaomba Mfalme wa Wafalme, ikifikia Alhamisi, Jehova Mungu, ukutane nasi Jehova, na sauti yako inyamazishe sauti zote ambazo zinatukandamiza hapa duniani. Mungu wetu, tunakupa sifa kwa ajili ya huu mkutano ambao umetengeneza katika online. Tunaomba Jehova Mungu, neno ambalo tumelinena likaweza kuwa la manufaa kwa msikilizaji wetu mahali popote anatutazama. Bwana Mungu, kawaweka mzigo wa kutubu, mzigo wa kujitakasa, ili Jehova nawe upate nafasi ndani ya maisha yao, hata na maisha yetu tunapokaribia kurudi kwa Yesu. Asante Mfalme, ni kwa sababu umetupa hii nafasi tukaweza kuinenea dunia nzima, ikajua ya kwamba wewe una uhitaji watu wako wakurejee na wakaweza kutubu. Hata nasi Bwana tusaidie, ili Jehova tuwe vyombo vitakavyotumika nyakati hizi, tuweze kutubu na kurudi kwako, ni kwa maana hakuna mmoja aliye mkamilifu. Asante Mfalme kwa sababu ya wote walio na mahitaji, kwa maana unakutana nao, utaenda kuwasaidia, unaenda kuwatumia watu, kuwafungulia milango, maana wewe ni Mungu mwenye rehema. Asante kwa watumishi wako, endelea kuwapaka na kuwaneemesha, endelea Jehova Mungu kuwapandisha kiwango katika jina la Yesu Kristo. Na haya yote yakitendeka ni kwa utukufu wa jina lako Jehova, wewe uliyeumba mbingu na nchi. Asante Mfalme kwa kila kitu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
A few seconds useme amina. Few seconds, wale wako kwa YouTube na wale wako Facebook, andika amina.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki.
Yes,
Tupatane kesho hapa hapa saa 9 kamili mpaka saa 10. Tutakuwa hivi hivi, tuendelee na ujumbe huu, lakini kumbuka, kimbia YouTube tukimaliza. Search Mwangi Zakayo ambaye ni mgeni wetu leo. Mwangi Zakayo official ama Mwangi Zakayo hivyo?
Mwangi Zakayo official.
Mwangi Zakayo ako na miziki mizuri.
Ingia tu kwa
Kando na hii mpya, ako na music ingine ya zamani.
Amen.
Enda hapo, subscribe to his channel. Wale wako Kenya, tafuta Skiza code ziko kwa hizo nyimbo. Weka Skiza code. Nilikwambia hivyo ndivyo peke yake unaweza support mwanamuziki. Yangu ni Sir James Official. Nashukuru you have been supporting me. Ann Warolens, enda YouTube tu, subscribe. Na hii page ya Sir James Ministries, like it, na mambo yatakuwa sawa.
Amina.
Si tupatane kesho.
Wote ambao wako huku kwa YouTube, Majina yenu yako mbali, ndio maana hatujaweza kuwasoma.
Kwa YouTube. Lakini tunawapenda.
Tunawapenda.
Mungu aendelee kuwabariki. Kuna mtu hapo nimeona amejiita Shix Elvis. Bwana Yesu akubariki. Na Eunice Njoroge yule wa Senegal. Bwana Yesu akubariki sana. Tedmark John, Bwana akubariki na wengineo wote, Bwana awabariki. You know God sees in secret places. Hata ambao huwa wanatufuata na hawaandiki SMS, lakini wanatufuata, ni wengi sana wamekuwa wakitufuata. Mungu awabariki. Na ukisikia umeguzwa kusimama na hii kazi ya Mungu, hatuko hapa kwa sababu ya biashara, tuko hapa kueneza Injili, lakini ni vyema ukaweza kutambua mafuta, ukapata ufunuo kama jinsi ambavyo tumekuwa tukinena hapa kwamba if you get a revelation about this ministry, just connect and God will do you good and your life will never be the same again. Bye bye. Let's meet tomorrow.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Bye bye.
Amina.
Amina.